Katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea mahakamani, jana shahidi wa upande wa Jamhuri ACP Amini Mahamba alianza kutoa ushahidi wake, na leo Mheshimiwa Tundu Lissu pia ameendelea kumfanyia cross examination, ambapo majibizano yalikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Lissu, unaweza kuiambia mahakama kwamba ulifufuka lini? ACP Amini Mahamba, sijaelewa. Mheshimiwa Lissu, mke wa Amini Mahamba anasema kwamba Amini Mahamba alifariki. Sasa iambie mahakama ulifufuka lini? ACP Amini Mahamba, huyo Amini Mahamba anayetajwa sio mimi. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ni ushahidi wako kwa huyu Amini Mahamba ni mwingine, sio wewe. ACP Amini Mahamba, ndiyo ni mwingine, tena yeye ni mstaafu na wanasema alifariki kweli kama unavyosema. Mheshimiwa Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama ulimshirikisha RSO kwenye upelelezi wako. ACP Amini Mahamba, sikumshirikisha. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kama ulimshirikisha afisa yeyote wa TIS. ACP Amini Mahamba, sikumshirikisha. Mheshimiwa Lissu, unafahamu kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na kama ulishirikisha kamati ya ulinzi ya mkoa wa Dar es Salaam? ACP Amini Mahamba, naifahamu na sikuwashirikisha. Mheshimiwa Lissu, ulishirikisha Ikulu, ofisi ya Vice President au waziri mkuu? ACP Amini Mahamba, sikuishirikisha na sikuambia lolote. Mheshimiwa Lissu, ulishirikisha ofisi ya DPP? Ndio, nilishirikisha kanda maalum NPS. Mheshimiwa Lissu, ulimshirikisha nani? ACP Amini Mahamba, in charge Mayenga. Mheshimiwa Lissu, umesema kokote kwenye nyaraka yako? ACP Amini Mahamba, sijasema na sijamtaja. Mheshimiwa Lissu, kwa mujibu wa sheria ya NPS mwenye jukumu la kuratibu upelelezi ni DPP na state attorney wake. Waeleze ni DPP yupi au state attorney yupi? ACP Amini Mahamba, kimya. Mheshimiwa Lissu, jibu swali wewe polisi. ACP Amini Mahamba, sijaelewa swali. Mheshimiwa Lissu, swali langu linahusu nani aliye coordinate upelelezi? ACP Amini Mahamba, ni DPP mwenyewe aliteua mtu, nilisema jana kuwa sijui jina lake, alitoka ofisi ya DPP Dodoma na nilisema ana jina la Kibantu, nimesahau. Mheshimiwa Lissu, tutaenda kwa DPP Mwakitalu atupe hilo jina, tupo kwenye serious matters. Tupo.